Lakini tukiwa pale pass out, it was around kitu kama saa 5 mchana. Firstborn yangu ambaye ndio Joseph Kang'ara akasikia kujisaidia, na kulikuwa na kamba imewekwa pale ya white. Akacross hiyo kamba, akaingia ndani ya kamba. Vile aliingia ndani ya kamba, like nikashtuka nikasema, "Hey, Jose unaenda wapi?" Akarudi akaniambia, "Mam, naenda kususu." Vile aliniambia naenda kususu, mimi nikaona ni kama kawaida. Akiwa anateremka hivi, kuna mama moja mzito mrefu kidogo, alikuwa amevalia nguo ya jeshi, lakini amevaa kofia ya red beret. Kwangu mimi nikaona ni kama ni jeshi hiyo. Ndiye alishika ule kijana mkono, na kijana mmoja wa NYS alikuwa amevaa reflector ya green, wakamshika wakateremka na yeye chini hivyo. Mtu wa mwisho kumuona na mtoto wangu, kuona mtoto wangu naye alikuwa Nyambura, mama mweupe amevaa red beret. Mimi toka hapo hivyo hiyo tarehe 28 nilienda police station Gilgil kesho yake na nikaripoti police station Gilgil. Niliweza kupatiwa OB number, niko nayo. OB number ndiyo hii. OB number 13 29 025. Nimekaa Gilgil 2 weeks 3 days nikizunguka usiku na mchana nikitafuta huyo mtoto. Niliporudi Gilgil wakaniambia wajapata mtoto niwapatie picha. Nikawapatia picha yangu ya mtoto. Nikaenda nikawapatia, nikawacha hapo, wakaniambia watatuma signal Kenya mzima penye mtoto wako watampata, alafu watanipigia simu. Nimeenda Gilgil mpaka hospitali, nimezunguka wards zote, sijaweza kupata mtoto. Nilipoona nimekaa sana na sijapata mtoto, nikaamua sasa ni kwenda Nairobi. Nimezunguka Nairobi, Machakos yote, nikaenda mpaka Kayole, Githurai 24, 25 yote huko nimezunguka. Nimeenda Nakuru, nimezunguka Nyahururu, nimezunguka Naivasha, sikupata mtoto. Nikaamua kurudi Kakamega. Nilipofika Kakamega, nikaenda Kakamega Police Station, nikaenda nikaripoti. Mambo ilikuwa mengi sana. Ukichokoza ama ukiongea mbaya, vijana walikuwa pale, wengine wanashauti hapo vitu za one term, wengine wanaongea mbaya. Lakini unaona watu wakiongea hivyo, unawaambia wacha kuongea hivyo sababu tuko kwa passport ya watoto wetu. Lakini walikuwa wakiongea hivyo, unaona wanachukuliwa juu kwa juu. Farasi zilikuwa huko zinasukuma watu, zinapiga watu. Wakabeba watu wengi sana. Unaona watu wanabebwa juu na farasi na vijana wa NYS wakibeba watu wakienda na wao, kwa sababu wengine walikuwa wanashauti pale one term, one term. Lakini kijana wangu penye nilikuwa na yeye hapo hakukuwa na hiyo mavitu, hata alitoka tu kama mwenye anaenda kukojoa. Sasa nikidhani serikali pia, kama huyo kijana anaweza kuwa kwa mikono yenu, mnaweza kuniwachilia mtoto wangu tu, juu mtoto wangu hata hajui hizo vitu. Mtoto wangu ni mgonjwa, alafu yeye anajua tu Arsenal na pool peke yake. Iwapo anaweza kuwa katikati ya hao vijana wenye walichukuliwa huko, naomba mniwachilie mtoto wangu.
Ni kijana mzuri, kijana mpole katika hii area. Amekuwa nikiona, na vile nilipata habari ya kwamba alienda Gilgil bus out ya kijana yao na akapotea, mpaka wa leo nimesikitika sana, kwa sababu ni kijana ambaye hana maneno, hachokosi mtu. Ni kijana ambaye amekuwa nikiona, amekuwa na watoto wangu, amekuwa na urafiki na watoto wangu. So naomba tu popote alipo, kama kuna mtu amemdetain, amrelease, arudi nyumbani, aendelee na maisha yake.
Mama anasikia uchungu, tunalia, tunaomboleza, hatuna furaha kwa sababu ya kijana. Wewe ni mwanadamu, mama ni mwanadamu, kuna makosa yote ambayo naye msamehe, wacha mtoto arudi nyumbani, mama awe na amani. Ni kijana ambaye hana maneno mengi, na kana yuko utulivu, na omba yote ambayo na yeye, please mregeshe nyumbani na itakuwa sawa kwa sisi, maana tuko na huzuni kwa sababu ya mtoto huyo. Huyo kijana ni kijana ambaye tumekaa naye vizuri sana. Hata mimi nauzanga maji hapa jua kali, huwa ananunua mama yake anamtoa maji, ananunua. Sijawahi ona ulegevu wote ama sijawahi ona jambo lolote huyo kijana. Ndio maana tunaomba yote ambako na yeye, ama popote ambako, tafadhali tafadhali nakuomba mrejeshe nyumbani.
Ningenipa tu mtoto roho yangu itulie.
Kamera yako kwa safi bwana.
Ingia. Ni kama amejua. Nyinyi mnanusanga, mnajunisanga.
Unajua Kasonga hajui ni hao walichukua tu wa chini.
Haishiki simu.
Vitu zingine hawasemingi.
Anachukuliwa.
5 6. Mwambie tukuje mbio kwa nyumba.
Ameanza. Sasa wewe mtu nampigia simu ashiki.